Na huyu jamaa kuna kitu ambacho huwa na provide, yani kitu ambacho provide ama kuleta kwa table ni kupea huyu mtoto wa Mike Sonko msorombo, yani hata boxer anabaiwa na Mike Sonko. DJ Dibul amekuwa akipigwa vibaya na Dorea Chege. Na kulingana na UDAKU ni kwamba eti Dorea Chege alimchangamkia DJ Dibul kwa sababu ya kuwa na differences, ambapo eti Dorea Chege amekuwa akiitisha expensive gifts. Kanyari ameenda mbele na kuwachimba wanadada ambao amekuwa kidete na wanadada ambao amekuwa kihangout na kusema kwamba hawa wanadada hawana akili, yani ni wazimu wa Mathare. Thee Pluto ameenda mbele na kusema kwamba Felicityshiru amekataa yeye kumuona mtoto wake Daughter Zoe. Download welcome to the trend zone. Yani jinsi ambavyo mambo inakwenda hii Kenya, mazee itabidi dunia isimame tushuke. Yani kuna huyu jamaa ambaye ni son in law wa Mike Sonko. Yani huyu jamaa alienda mbele na kumpiga mtoto wa Mike Sonko Salma Mbuvi kwa kuulizwa eti watoto wake wanakula nini. Na huyu jamaa kuna kitu ambacho huwa na provide, yani kitu ambacho provide ama kuleta kwa table ni kupea huyu mtoto wa Mike Sonko msorombo, yani hata boxer anabaiwa na Mike Sonko, shopping Mike Sonko ndiye ufanya, Mike Sonko ndiye ureparent, Mike Sonko ndiye umpatia the pocket money. Maajabu, yani hadi kila kitu anafanyiwa, hata pesa za kupeleka mke wake out na marafiki, Mike Sonko ndiye umpa pale, na anapata nguvu ya kupiga mtoto wa Mike Sonko. Yani huyo anatoa wapi nguvu ya kupiga mtoto wa Mike Sonko na anajua hana lolote? Maajabu hii, nakwambia hii ni maajabu. Unaprovidiwa kila kitu na bado unaenda mbele kupiga mtoto wa Mike Sonko. Kichwa yako iko fiti kweli? Oh. So ikafanya Mike Sonko kuweza kwenda pale kuona situation ikoaje, kwa sababu mtoto wa Mike Sonko alimpigia mamake simu na kutaka kwamba anataka kurudi nyumbani kwa sababu ya kupigwa. Na Mike Sonko kufika pale akawa anamuuliza, yani nakufanyia kila kitu na wewe shukurani yako ni kunipigia mtoto, mtoto ambaye nimesomesha, mtoto ambaye nimefikisha hadi afike mahali ambapo amefika. Sasa wewe unampigaje na mimi sijaimpiga? So wakiwa hiyo harakati ya kukonfrontiana pale, kuna askari wa Mike Sonko alienda mbele kuona kwamba huyu jamaa kona ushenzi, na akaamua kumpatia kofi ya stima na kuambia kofi ambayo imefanya wengi kusema kwamba angefaa pigo zaidi kwa sababu ako na ufala. Mazee wa
Watoto na kusomeshea, rent na kulipia, unanipigia mtoto wa nini? Sisi tukukupiga sasa utasikiaje? Oh, security wangu wako na kifua na nguvu kukushinda. Wewe, wacha.
Wewe Daudi,
Wacha ujinga wewe.
wewe Mturi ni nini? Simsikize ile vitu mnaambiwa.
Wacheni. Kuna watoto hapa, wacha.
Oda ni moja na oda ni ya boss.
Follow my orders. Don't be violent. Mbona unipigia mtoto? Huh? Na kulipia watoto wako school fees, na kulipia rent, na kulipia chakula, shopping na wafanyia, kila kitu kupigia. Why are you beating my daughter?
wadau. Kwenye upande mwingine wa trend zone ni kwamba eti DJ Dibul amekuwa akipigwa vibaya na Dorea Chege. Na kulingana na UDAKU ni kwamba eti Dorea Chege alimchangamkia DJ Dibul kwa sababu ya kuwa na differences, ambapo eti Dorea Chege amekuwa akiitisha expensive gifts ambazo zimekuwa zikifanya DJ Dibul Kununua kutoka Dubai na kwingineko, na ikifika kwa nyumba wanashare na inakuwa ni noma. Eti Dorea Chege anasema mbona wanashare na ni zake pale, na inapelekea wao kuweza kupigana pale. Na kuna huyu jamaa ambaye ni Anonymous aliweza kutuma jumbe za kwake na kusema kwamba eti Dorea Chege amekuwa akimpiga DJ Dibul, na kuna wakati alimuumiza sana vibaya na ikafanya eti DJ Dibul kuvalia madigaga na mask kuweza kuzuia watu wasiweze kuona injuries za kupigwa kwake. Na inasemekana kwamba kuna wakati ambapo eti DJ Dibul aliweza kumpiga Dorea Chege na akamrushanisha kwenye stairs, na hata baada ya hapo akaenda mbele na kumchite na mwanamke mwingine, na hii ndiyo iliweza kuchangia DJ Dibul kupigwa vibaya, kwa sababu Dorea Chege aliona yenyewe amezoea vibaya. Na kulingana na huyu Anonymous alienda mbele na kusema kwamba eti DJ Dibul amekuwa akilazimishwa na Dorea Chege wakiwa in public wanajifanya eti wako pamoja, ni wapenzi kweli kweli, lakini ni kuigiza tu. Maajabu haya
Dorea, unachapa Dibul kwa nini? Dibul amecry for help. Dorea anamuunda, anamtandika.
Pata DJ Dibul alichapwa na Dorea Chege. Alafu tena wanasema kuna time pia DJ Dibul aliangusha Dorea Chege kwa stairs na akaenda na akacheat.
wadau, hii udaku ya leo nakwambia ni moto kweli kweli. Wacha tuikunywe maji kwanza. Sasa wadau, kwenye upande mwingine ni kwamba Pastor Kanyari ameenda mbele na kuwachimba wanadada ambao amekuwa kidete na wanadada ambao amekuwa kihangout na kusema kwamba hawa wanadada hawana akili, yani ni wazimu wa Mathare. Na alisema hivi kwamba wakati ambapo aliwachana na Betty Bayo hajawahi pata mwanamke mwingine kama yeye, na wanawake ambao anapatana na wao ni wanawake vichwa mbaya, wanawake wavuta bangi, wanawake wazimu, yani wanafaa tu kuwa Mathare. Na ni kitu ambacho kimewashangaza wengi kwamba Pastor Kanyari anaongelea wanadada na amekuwa kihang out na wao na kujibamba kweli kweli na wao, yani anajaribu kusafisha rada ndiyo aonekane akopoa apewe watoto. Na eti kusema kwamba eti ya wanadada ni wachafu ni wa nini nini ni kitu ambacho amekosea kweli kweli. Na kutia kidonda zaidi ni kwamba kuna mwanadada ambaye alikuwa akishika maiki na kusema oh yes, wakati ambapo Kanyari alikuwa anasema haya, sikia.
The reason why sijawahi oa, sijawahi pata msichana anakaa kama Betty Bayo. Wale wasichana napataga hapa ni wenda wazimu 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 tu.
Yes. Yes. Kweli nabii.
Sijawahi pata msichana kwa hii kanisa ako na akili timamu 100 kwa 100.
Yes.
Wale wasichana wako kwa hii kanisa ni wasichana vichwa zao zimeenda Mathare.
Yes.
Maana mimi najua kuchunguza.
Na kama ulikuwa unadhani drama kati ya Thee Pluto na baby mama wa kwake Felicity Shiru imeisha, unajidanganya kweli kweli. Hivi sasa drama yenyewe ndiyo imekuwa moto kabisa. Thee Pluto ameenda mbele na kusema kwamba Felicity Shiru amekataa yeye kumuona mtoto wake Daughter Zoe, na kusema kwamba eti yule ambaye ni mastermind wa history yote ni mamake Felicity Shiru, ambaye amefanya Felicity Shiru kumkataza ye kuona mtoto wake ama kumprovidia ama kuongea naye. Thee Pluto alienda mbele na kusema kwamba each and every time anapiga simu hazichukuliwi, na kila time anapotaka kumwona mtoto wake anawekewa kizuishi, yani Amna lolote analolifanya ama atakalolifanya aweze kumwona mtoto wake kwa sababu wamekataa katakata. Wadau, mkikumbuka few months ago Felicity Shiru akiwa na rafiki yake Redna alinamena kusema kwamba hawezi taka co-parent na Thee Pluto. Ni kana kwamba yenyewe aliamua kutimiza maneno yake ya kuwa ni kweli. Hivi sasa Thee Pluto ni mwenye kilio kingi kwa sababu amenyimwa ruhusa ya kumwona mtoto wake. Sikia jinsi ambavyo alilalama kwenye Oga Obinna TV show.
I've tried calling, I've tried texting even the mother because I know she's the mastermind. It is not fair. Even if you ask those people who are around Fel, the mom is the problem.